Haiwezi piga kura. Kupiga kelele haiwezi kupeleka Statehouse. Nisikize tu tafadhali, sitaki kelele. So, what? Sawa. So, tunasema kwamba mimi kama Daniel ninasimama kiti cha MCA na chama cha AFC, Waluhya wanajua inaitwa Igwe, chini ya the sixth president wangu ambaye anaitwa Ali Badi. Tunataka kuchagua kiongozi, sio mwanasiasa. We don't want to choose the looters, people who will come and loot our country. This is now the time for us to make a decision. This is the time for us to come out kutetea nchi yetu ya Kenya, na hatutatetea kama hatuna kura, hatutatetea kama hatujashikana. Najua kwamba wengine wanasema kwamba Kalonzo, those are looters. So we don't want Kalonzo alikula na akakula shamba ya NYS. Huyo anataka kunipeleka mahali pengine. Ukikuja kusema Matiang'i, Matiang'i, tunaongea kuhusu watoto wetu ambao walikufia Yala, sio kwamba tujui. Matiang'i hatuwezi sema kwamba hatujui mambo yake, tutaongea ile shamba ya watoto ambao alichukua. Mimi mwalimu, tutaongea kwa sababu alichukua shamba ya watoto. Tutaongea mambo na wengine, lakini wengine tuwezi kuongea sana. Na kitu ambayo nasema ni kwamba tunapochagua viongozi, tuchague viongozi ambayo wako na maono ya nchi yetu ya Kenya, ili tuwaamshe, ili tukuwe na viongozi ambao wako na maono ya kupeleka nchi yetu mbele, sio ati kukaa tu mahali pale pale. So tunapoongea mahali hapa, vijana tunasema kwamba kila saa tunasema kwamba hakuna kazi. Hii ni wakati wetu vijana kujitokeza kwa wingi, twende tutafute viti, hata sisi twende kule tukipigania tukiwa kwenye kiti. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haraka haraka.